Yesu asifiwe wapendwa, na matumaini yangu nyote mko salama, nami namshukuru Mungu niko salama. Na kwa majina naitwa Jean, mimi ni evangeliste, natoka kwenye grupu ya Wateule wa Mungu. Neno letu la leo tutazungumzia kuhusu sio kwenda kanisani ndio kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Si kwenda kanisani ndio kwenda mbinguni. Huruma sana. Ninasema hivyo, labda unaweza kuniuliza kwa nini neno hili linakuja. Neno hili limetuambia kwamba kwenda kanisani sio kwenda mbinguni. Kwa sababu kanisani kuna watu wengi ambao wanaingia. Makanisani pia kuna watu ambao wanaingia. Makanisani kuna wezi. Kanisa, tunakwenda kanisani kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba inafurahi, yani ni furaha ndugu kaa kwa pamoja kwa umoja. Lakini si wote ambao wana umoja. Tunakwenda kanisani kwa sababu ni inatia wengine nguvu. Kanisani ni pazuri, tunashirikia, tunafurahi kwa pamoja pamoja na ndugu zetu. Lakini sio kwenda kanisani eti ndio unapata njia ya kwenda mbinguni, hapana. Kwenda kanisani unakwenda kumtumikia Mungu. Wanadamu wataona ndio mtu anamtumikia Mungu, lakini je, maisha yako ambayo unafanya baada ya kanisa ni maisha gani? Maisha gani ambayo unaishi baada ya wewe kutoka kanisani? Unaishi maisha gani? Wewe utaangalia matendo yako. Je, matendo yako kanisani ndio matendo ambayo ninapeleka, ndio matendo ambayo niko nayo nje ya kanisa? Kwa sababu tuseme mfano, kanisani mtu anaenda vaa vizuri, yaani ako sawa na kitambala. Lakini sasa ukienda kwa masherehe, ndio ambacho mimi naona, mimi naongea ambacho ninaona. Mtu anatoka kanisani anavaa vizuri, unamwona anapendeza. Lakini ukienda kwenye sherehe, utaona mtu mwenyewe utafikiria mtu anatoka Mubara, utafikiria alikuwa kwa club. Mtu anavaa, yani mtu anabadilika, anakuwa mwingine, anaweka kile ambacho Biblia inakataa. Akienda kanisani anavaa vizuri, akitoka kanisani anakuwa ni mwingine mtu. Ndio maana anasema kwamba kwenda kanisani sio kwenda mbinguni. Utazame matendo yako ambayo unapeleka baada ya kanisa. Nikitoka kanisani ninafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tunakuja uko vizuri, unaimba vizuri, unatoa neno vizuri, lakini nje ya kanisa unafanya mambo gani? Utazame matendo yako na kuyachunguza. Kanisani tunaweza tukakusifu, tunasema ah, mtu ni mtu wa Mungu sana. Lakini ambacho unafanya baada ya kanisa unafanya kitu gani? Wengine wanaenda makanisani lakini ni wazinzi. Makanisani wapasta wanawasifu, wanasema huyu ni mwimbaji, huyu ni mwevangelist, huyu anafanya hivi, lakini nje Mungu anajua matendo yako. Na wewe mwenyewe unajijua, unakuwa mnafiki hapo, unaonekana kuwa mnafiki. Unakuwa ni mnafiki. Kanisani unakuwa ni mtakatifu. Lakini ukienda nyumbani, familia kama inakujua, mara utakuta wewe ni mtu mwenye kutukana wazazi. Unaenda kanisani unakuwa mtakatifu, ukifika nyumbani mpaka wazazi wengine wanakuwa wanajutia kuwa na watoto. Kuna wengine watoto kanisani ni mtakatifu, wanaheshimu watu, lakini akifika nyumbani wazazi huwa wanalia. Bwana Yesu atuhurumie. Utazame matendo yako ambayo unayafanya baada ya kanisa. Je, matendo ambayo niko nayo kanisani ndio matendo ambayo niko nayo nje? Unakuta wengine watu kanisani tunawasifu vizuri, huko nje marafiki yao wanasema, je, huyu mtu naye kweli ameokoka? Huyu mtu naye kumbe anamjua Mungu. Wengine wanashangaa. Sisi tunawaita Wakristo wengine, lakini nje tukiwashuhudia tukasema hao ni Wakristo, watu wengine wanashangaa wanasema, huyu mtu sio Mkristo, mbona mtu tunazini naye? Mbona mtu tunafanya hiki na hiki? Mbona mtu wako hivi ako hivi? Angalia ushuhuda ambao uko nao kwenye maisha. Watu wakushuhudie vizuri. Matendo yako yakushuhudie mwenyewe vizuri. Sio eti hata niende kanisani niimbe ndio nitaingia mbinguni. Kwenda kanisani sio njia ya kwenda mbinguni, hapana. Tazama matendo yako ambayo unafanya baada ya ibada. Unafanya matendo gani? Kitu ambacho watu wanakushuhudia ni matendo gani ambayo watu wanakushuhudia? Usio watu mwenye kushuhudia vibaya, hapana. Wewe watu mwenye kushuhudia matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno ambalo niko nalo. Neno tu ambalo linatuambia kwamba sio kwenda kanisani ndio kuingia mbinguni, hapana. Kuna wengine hata watu wanaombea manyumbani, wanazidi hata wale ambao wanaenda makanisani. Mtu unaweza kuwa unaombea kwako, unamjua Mungu kweli, unaombea nyumbani huko sawa kwa mtakatifu. Lakini ambao wengine ambao wanaenda makanisani, makanisani wako hivi, nje wako hivi, unazidi hata na yule ambaye anaombea nyumbani. Hivyo ndugu zangu, neno la Mungu linatuambia kwamba matendo yetu yenyewe ndiyo tutajua kama sisi ni Wakristo. Sio kwenda kanisani ndio wewe ni Mkristo, hapana. Maana kanisani pia wachawi wanaingia makanisani, wazinzi wanaingia makanisani, wezi wanaingia kanisani. Lakini uangalie matendo yako ambayo unafanya baada ya ibada ni matendo gani? Hivyo basi ndio neno la Mungu ambalo niko nalo siku ya leo, ambalo nimejisikia moyoni kwamba acha nihubiri hili neno ili sote tupate kujua kwamba Kwenda kanisani sio kuingia mbinguni, bali matendo yetu ndio yatatufanya sisi tuingie mbinguni. Hivyo basi, ndugu zangu, kupitia neno hili natumaini kwamba mtakapokwenda kusikia neno hili, kwa mambo ambayo yatakwenda kubadilika ndani yenu. Kwa wale ambao mnakwenda makanisani lakini matendo yenu nje ni tofauti, na natumaini kwamba hili neno litakwenda, Roho Mtakatifu apate kwenda kuwasaidia kupitia hili neno, na Mungu alibariki neno lake. Amen.